Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wetu wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Nyota wa soka wa Brazil Pele amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Nyota huyu wa zamani wa klabu ya Santos FC anayetambuliwa na wengi kama mmoja wa wanasoka bora zaidi wakati wote kuwahi kutokea duniani alikuwa katika hospitali ya Israel ya Albert Einstein huko Sao Paulo tangu Novemba 29 mwaka huu. Ripoti ya matibabu kabla ya Christmas ilionyesha kuwa alihitaji uangalizi maalum wa ugonjwa wa moyo na figo, ambapo pia amekuwa akipambana na saratani ya kolon tangu Septemba mwaka 2021. Pele awali aliitwa Edson Arantes do Nascimento. Alianza kuichezea klabu ya Santos akiwa na umri wa miaka 15 na timu ya taifa ya Brazil mwaka mmoja baadaye, ambapo aliingia katika ulimwengu wa soka akiwa na umri wa miaka 17 katika kombe la dunia la mwaka 1958. Wakati wa uchezaji wake wa kimataifa alishinda kombe la dunia mara tatu mnamo mwaka 1958, 1962 na 1970, ambaye amekuwa ni mchezaji pekee aliyefanikisha rekodi hii ya kushinda kombe la dunia mara tatu. Alihusika pakubwa katika ushindi wa tatu wa Brazil huko Mexico mnamo mwaka 1970, kwani alichukua jukumu muhimu katika timu kubwa zaidi ya kimataifa kuwahi kutokea. Maisha yake ya miaka 20 katika soka kutoka mwaka 1957 hadi mwaka 1977 yalimfanya kufunga mabao 757 katika michezo 831. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na habari mbalimbali zinazojiri popote pale duniani.